Vipi?
Safi za asubuhi jirani yangu.
Safi za huko kutoka huko.
Ah, salama kabisa. Naona mahindi yamekubali.
Mahindi yamekubali kidogo kidogo, tutapata ya mbegu kidogo na ya kula vile vile.
Aya, usinisahau.
Mimi sikusahau mtoto kama wewe, nikusahau mimi wewe? Na wewe mtoto utanitoa roho mimi.
Aya, asubuhi njema.
Haya, asante asante. Haya.
Nyoka! Msaada! Msaada! Nyoka! Nyoka! Nyoka!
Kaenda wapi? Kaingia kule.
Jirani, nyoka! Huko! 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 Huko!
Kaingia huku.
Huko!
Yaani, kaenda huku, kaenda huku. Chini. Chini. Huku. Ah, basi ngoja hapa. Huyu nyoka iki kichaka na nyoka wengi sana hapa. Kuna nyoka wakubwa hapa.
Huku jirani.
Huku, kaingia huku. Ah. Mbona hakuna? Ah, huyo kishapita mbali tena huyo. Ah, huyo kishapita mbali huyo. Lazima sasa hapa tuongea na mwenyekiti, hiki kichaka tukifeke, maana yake kichaka hiki kinaleta matatizo. Sasa mwenyekiti, tukifeke kichaka hiki kinaleta wadudu sana hiki. Inabidi twende, maana yake nyoka yenyewe haonekani huku, inabidi twende sasa. Inabidi twende huku. Nyoka yenyewe hayupo hapa, kishapita kwa sababu kichaka kikubwa hapa.
Ha! Kibena. Baba Chibunga goni lumpera. Kibena. Ndoa haina hata mwaka, leo unanifanyia ujinga mzee. Mimi ninavyokuheshimu ndo unanifanyia hivi. Hivi kweli mimi wa kunifanyia hivyo mimi?
Nyoka
Hivi una akili kweli wewe?
Mungu nyoka, nimekuja kusaidia.
Mzee, mimi ninavyokuheshimu kijijini hapo unanifanyia mimi ujinga kama huo kweli?
Haja ya nyoka, haja ya
Mungu naomba
Mzee,
nyoka bwana.
unisikilize.
Haja ya nyoka bwana, haja ya nyoka bwana, haja ya nyoka.
usiniambie hivyo, mimi nakuheshimu mzee. Usiniambie.
Msaada jirani. Msaada. Msaada.
Hapo mzee.
Poa. Sema suruali yako imenitoa kinoma mwanangu.
Suruali gani?
Si.
Ni suruali gani umevaa hii? Suruali suruali.
Lakini si yako hapo.
Acha ujinga wewe.
Acha ujinga. Hapo sema sikiliza. Juzi shambani pale.
Kuna nini tena?
Napenda umbe.
Hapo unajua ndo mambo yangu.
Imekuja.
Anija kula ng'ongo vipi hapo?
Na mtoto sasa.
Upo?
Hebu ning'ate basi mwanangu.
Ah, tulia naye.
Ah.
Ulo tu kila siku uachi ndugu yangu.
Leo mimi nimekuwa mlo leo hiyo.
Ulo huo.
Nyie nini mnagombana ng'ongo?
Sema
Muulize ndugu yako vizuri.
Yaani ujinga.
mkofia tu maana baya jitu nje Jose peke yako kijijini hapo jioni.
Ndio handsome boy wa kijiji mimi.
Anajipandisha eti handsome boy.
Msikize unavyocheka.
Handsome boy asikuwa asiye huyu. Wewe.
Wewe unavocheka kama mtoto wa kike. He he, nini sasa?
Kaka ya kweli anacheka mtoto wa kike.
Nyie mnagomba ngoma nini? Tafuteni kazi mfanye.
Ah, mwambie achane na mimi.
Linaniudhi. Kisa leo umepata wewe hiyo ngongo au sio?
Ah.
Ah? Tutakutana si unajua pale kwenye mishe zangu bandani pale. Wewe utakuja na shida shida.
Alafu ni oya. Nyie acheni mbwembwe bwana. Mna kazi gani mnafanya? Nyie kazi yenu mna kazi ya kula ming'ongo tu.
Msaada jamani.
Shida analia na Simba yake.
Msaada. Msaada. Huko. Msaada. Huko.
Tulia kwanza.
Msaada huko.
Kuna nini kwani?
Watu wanauana, piteni huko.
Unauana?
Bwana, hem twendeni.
Wanye bwana.
Twende huku, twende. Kuna nini kwani? Baba. Baba. Uliniaga tu asubuhi unakuja shamba baba mapema babangu. Baba. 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 Mbona mapema hivyo babangu? Baba. Baba. Inawezekana. Inawezekana. Inawezekana.
Jamani, mbona mauaji ya kikatili kiasi hiki jamani? Hakuna mtu mwenye namba ya mwenyekiti ampigie.
Dada, wewe ndio ulikuwa eneo la tukio hapa hivi. Unamjua kweli aliyofanya mauaji? Eh?
Nauma jamani, nauma.
Kwaje? Eh?
Mzee nimemsalimia asubuhi shambani mzee Kobelo.
Si. Tukio hili la kinyama kweli kweli.
Yaani bora wewe umemshuhudia, mimi jana kanipa miogo nikanywe chai asubuhi mzee. Jana.
Dogo, mtu wote akiniulizia mwambie sipo.
Sasa ujana
Yaani jikoni kisamvu jikoni.
Nishamaliza nimetoka muda mrefu.
Una uhakika? Ndio kile ambako umebandika jikoni? Umeenda kukiangalia?
Nitaenda.
Wewe ni mtoto wa kike mwanangu, umesikia? Ukibandika kitu jikoni, naomba unanyanyuka unaenda kuangalia, sawa?
Sawa.
Umenielewa mwanangu?
Sawa.
Na wewe Mogera, vipi leo shule mwanangu? Maana kuona tu hapo umekaa tu umestarehe vipi? Ulienda shule leo? Una uhakika?
Ndio.
Kweli?
Tumesharuhusiwa.
Alafu macho yako naona kama ni ya uongo. Wewe Mogera, mimi nakujua wewe. Wewe una uongo uongo wewe.
Sasa mimi naweza kudanganya mpaka tumeenda shule tumeruhusiwa tena.
Wewe Sabwela, mbona uko hivyo mwanangu? Eh? Mbona unahuzunika? Niambie basi mamako nielewe. Mbona unahuzunika mwanangu, kuna nini? Niambie basi unalia na kuwaje mwanangu? Naomba niambie kuna nini? Baba kafanyaje? Baba kafanyaje?
Baba amekufa.
Mungu wangu. Wapi mwanangu? Wapi? Mwanangu. Mume wangu mwenzetu. Sabino wapi babako kauliwe mwanangu? Wapi mwanangu? Shamba gani mwanangu? Sabino niambie shamba gani? Shamba gani mwanangu? Shamba gani niambie mwanangu, nione muone mume wangu mwenzio. Achakiwa mwanangu mwenzenu. Mwanangu jamani, ananiosha watoto watatu mimi na waleaje? Mume wangu. Twende Sabino tukamwone babako mwanangu.
Leo lazima afe. Ehe. Mdogo wake huyu hapa huyu. Subiri hapo hapo. Subiri hapo hapo.
Vipi kwani kuna shida gani?
Subiri hapo hapo.
Sijaelewa mna shida gani ndugu zangu?
We. Kakako yupo?
Kama kaka yupo lakini mna shida gani?
Si ushasema kakako yupo?
Kaka yupo nyumbani.
Kama unataka kujua utakuja.
Atupeleke.
Kwani kuna shida gani ndugu zangu? Kuna shida gani jamani?
Kakako kaua.
Kaua? Ndio maana nilikuwa simuelewi.
Leo. Leo tukimkuta na leo tunaua. Yaani leo.
Unakuuliza.
Leo tunaua. Hodi. Hodi. Wewe tunajua upo ndani huko. Toka mwanangu.
Wewe pita mbele pumbavu wewe.
Wewe mwanangu leo toka.
Samahani sana.
Umeona unafuta nini?
Tulieni kwanza.
Kakako uko wapi?
Kaka nilimwacha hapa nyumbani.
Ingia hata.
Mtoe! Huwa mimi.
Fasta fasta.
Ndio mwanangu wewe. Wewe mwambie atoke tena, njoo naye kabisa, mshike mpaka mkono.
Wewe unafanya nini huko ndani?
Jamani, humu ndani hayupo.
Unamficha kakako?
Hapana.
Wewe unasemaje?
Nilimwacha ndani lakini hayupo jamani.
Tuchomeni nyumba moto.
Tafadhali jamani. Hapa ndo ninapotegemea, msinifanyie hivyo jamani.
Wewe kama tusikufanyie hivyo, kitendo alichokifanya kaka yako kumuua baba watu, wewe unajua anajisikiaje huko familia yake?
Ndio anajisikiaje?
Lakini mimi sio mkosefu. Mimi sio nilofanya hilo tukio.
Oya, unajua kakako tulia, mwache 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 mwache.
Watu cha utani mwanangu.
Tulia, tulia. Hivi, tulia. Wewe, tulia.
Watu cha utani mwanangu.
Jamani, nyumba hii ina milango miwili, kwa nini mmoja asizunguke nyuma huko ukaangalie?
Eh, pita mimi napita hivi. Sawa.
Oa, leo kakako tusipompata, yani wewe utatueleza vizuri. Yaani wewe tunakuua wewe.
Naombeni jamani, tusaidiane tu kumtafuta.
Tena nyamaza mwanangu, yaani hakuona mtia hasira.
Lakini mimi sio mkosefu. Mimi sio nilofanya hilo tukio jamani. Naombeni sana jamani.
Na wewe tusaidiaje sasa?
Tusaidiane tu kumtafuta, ikiwezekana tukatoe taarifa polisi.
Kumtafuta au sio?
Nyanyuka twende.
Utatuambia umemficha wapi kakako?
Tumuone jamani.
Mwache, mwache, mwache kwanza. Afande hapa, afande hapa.
Tusikilizane kwanza.
Na mafande hapa.
Tusikilizane wananchi. Tusikilizane.
Kimya. Sasa wananchi wote mrudi sehemu moja huko ili tuongee vizuri.
Wewe kijana, kijana. Wewe tulia, wewe. Halo.
Rudi huko wote.
Ah, nenda huko. Afande Juma, shika hii.
Huyu askari atakiwa hapa.
Halo, wewe kijana, tulia kabisa. Kijana. Tulia, simama hapo. Haya, wote simameni.
Rudi huko. Sogeni.
Afadhali mwenyekiti umekuja.
Sasa wananchi wote kaeni upande mmoja, hebu niwape taarifa.
Naomba tusikilizane.
Iko hivi kwamba mwili wa marehemu tumeshauchukua, tumewakabidhi kwa wahusika na mfiwa na aliyesababisha pia amechukuliwa na maaskari, ameenda kituoni. Kwa hiyo hawa maaskari nimekuja nao kwa ajili ya kumtafuta aliyeua, ndio maana tumekuja kwake hapa. Kwa hiyo nyinyi tulieni, maaskari watafanya kazi yao na atakamatwa, tunaenda kumfanyia kazi yake. Karibu afande.
Memsikia mwenyekiti, mheshimiwa mwenyekiti?
Ndio.
Sasa naomba tusikilizane. Wewe naomba utulivu. Naomba utulivu. Mwenyekiti, muhusika anaitwa nani?
Anaitwa Jackson.
Anaitwa Jackson. Na wewe mwenyekiti unaitwa nani?
Mimi naitwa Gota.
Mwenyekiti?
Gota Gota.
Huyu mdogo wa mtuhumiwa?
Mimi naitwa Musa.
Musa. Huu mtaa unaitwaje? Mbete. Kata?
Mlimani.
Hakuna ndugu mwingine wa mtuhumiwa?
Hakuna tofauti, yani zaidi ya mke wake tu ulomkamata kule, basi hamna ndugu mwingine hapa.
Ndio. Afande Juma?
Ndio afande.
Utachukuzana na afande Jumanne.
Ndio afande.
Mtakwenda ndani kwa ajili ya upelelezi na kuangalia huyu muhusika wa hili tukio. Yupo ndani au ametoka?
Ndio afande.
Wananchi tunaomba utulivu.
Huko afande hakuna mtu afande.
Hakuna mtu?
Hakuna mtu, hata mlango wa pili
mmehakikisha kote hakuna mtuhumiwa?
Hakuna mtu afande.
Ndio.
Afande ukamficha.
Tulia kwanza wewe.
Subiri. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumejiridhisha na ukaguzi wetu tuliokagua katika nyumba ya mtuhumiwa. Wananchi, nimuieni radhi, hatua za kisheria zitafata na atakapobainika, na tutafanya chini juu, tutambaini popote alipo na tutamkamata, hatua za kisheria zitafata dhidi yake.
Unamkamataje hapana?
Afande Juma, Chukua mdogo wa mtuhumiwa, tutachukuzana na mheshimiwa mwenyekiti, tutakwenda nao kituo cha polisi cha kati.
tumuue.
Asanteni wananchi. Halo, fanya kazi yako. Halo, chukua huyo. Tuweze kwenda. Mheshimiwa mwenyekiti.
Nyanyuka, nyanyuka. Nyanyuka.
Bahati huyu. Yaani hapa bwana amemficha.
Ukamficha afande wa
Mabati sana. Sasa tutafanyaje? Mafande yenyewe ndio hivyo, ashamchukua. Kama ili tukio nyie, ili tukio linatuletea laana kijijini hapa.
Kabisa.
Mimi sinawaambia.
Wana kijiji. Huyu lazima tumtafute.
Utusamehe.